Niwaombe wana Dar es Salaam, ninafahamu mna uhuru wa kuzungumza kila kitu, lakini tujielekeze katika masuala ya maendeleo na ustawi wa Watanzania. Tumejielekeza mno kwenye masuala ya udaku yanayotupotezea muda, ambayo hayatupunguzii hata njaa tulionayo, hayatoi hata matatizo ya msongamano katika jiji la Dar es Salaam, hayatuongezei hata shibe, hayatusaidii hata kusafiri kwenda mjini, hayatusaidii hata kununua nguo, hayatusaidii hata kununua mchicha, hayatusaidii hata kupeleka watoto wetu shuleni, hayatusaidii hata kupeleka watoto wetu kunywa maji, hayatusaidii hata kupata dawa za hospitali. Lakini haya ndiyo yanachukua muda wetu mwingi, wana Dar es Salaam. Tuzungumze uchumi, tuzungumze Watanzania na maendeleo yao. Hayo ndiyo mawazo yangu. Tujielekeze katika mambo ya maendeleo. Tutajenga nchi yetu vizuri, na maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana nimefurahi sana kumuona mstahiki meya hapa, ni wa Chadema. Hebu simama mstahiki meya. Yupo wapi? Njoo hapa bana, karibu hapa. Huyu ni mstahiki meya na ni wa Chadema. Hii flyover, hii interchange ya Ubungo, si ajabu ndiye atakuwa wa kwanza kupanda pale, hata kama imejengwa na rais wa CCM. Haya ndiyo maendeleo ndugu zangu.